Ya kwamba wanabunge, maombi moja tuombe, kwa sababu bunge hii na bunge nilianza hii safari, hizi vitu zote mnaona saa hii bunge lazima mjipigie makofi, kwa sababu sisi ndio tumefanya Raila Odinga atoke na watu tena wapate hope ya kukomboa Kenya.
Makofi. Ghetto president.
Hii mambo ingine hii yote ni sideshow, kwa sababu sisi ndio tulianza hii duru. Hao wakina Mo sisi tunapiga huko. Leo hii Wakenya wameona kweli iko kitu ambayo inaweza fanyika Kenya hii. Ndio maana mimi nasema, na ndio maana watu wanaogopa kufund bunge. Siku tutakuwa ambao sisi tukikuwa na shida, eti Omosh anakaa ndani for 3 to 4 days kwa sababu ya 30,000. Boss, na sisi ni kubwa. Hakuna chama kubwa ukitoka kwa chama ya ODM, hakuna chama kubwa kuliko bunge la wananchi. Ni kweli si kweli? Eti sisi hatuna fund. Wao watu wanaogopa kutufund. Siku Mwenyezi Mungu anaweza weka 1 billion kwa akaunti yetu, sisi wenyewe tunaweza toa Ruto bila mtu mwingine kutusaidia.
Ay, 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 ay.
Na mimi kabla nikuje hapa nimeongea na baba Raila Odinga saa hii 1 hour kabla nifike hapa. Nilikuwa hiyo story ya Omosh ilifanya sikuenda Kisumu. Nilikuwa natoka nikienda nikasema hapana, Juneta akaniambia wewe tunataka uende Kisumu. Baba akaniahidi ya kwamba nikifika huko sitakuwa mfuasi, lazima niongee kwa hiyo matanga. Nikaona sasa nitaenda na Omosh amefanywa nini? Ameshikwa.
Ameshikwa.
Itaonekana ni kama mimi pia sijui members wetu juu inafaa bunge ikipata shida, bunge ya Jivanjee inafaa mfeel hiyo pain.
Na iliki state
Bunge ya Jacaranda ukipata shida lazima mfeel pain.
Kabisa.
Bunge za Kenya hii ikipata shida lazima tukufanye nini? Tusikie hiyo chungu.
Kabisa.
Nikasema siendi. So saa hii 1 hour nikapigia baba. Nikamwambia baba, sasa surely sisi watu wa bunge watu wetu wamewekwa ndani na ni kama Omosh anapelekwa kotini. Akaniambia hapana, nilishaongea na Babu Owino na nikamwambia babu, hao vijana wanatolewa kesho kotini.
Baba! The new president Raila Amolo Odinga. Na atatoka.
Baba Raila Odinga akasema ya kwamba hao vijana hawatakuwa ndani. Wakijaribu kuweka kesi nyingine, mimi Raila Odinga nitakuwa hapo ili watolewe ndani.
Ay, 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 ay. Washike baba, baba ndiye ashikwe baba.
So akasema watu wasikuwe na wasiwasi, ata make sure kwamba ameshatuma kijana wake Babu Owino na wengine kesho watakuwa kotini mahali wakina Omosh watakuwa, na wata make sure kwamba kina Omosh wako wapi?
Nje.
Wako nje.
Yes.
Mimi Gaucho sipendagi kula pesa ya mtu. Iko mama alituma pesa, alitumia 2000 jana, juzi, jana ama ni juzi, nafikiri ni jana asubuhi alitumia 2000, lakini simjui, lakini alipea mtu hapa Kenya, alipea sijui ni kazi yake ama ndugu yake, nitatafuta hiyo jina hiyo M-Pesa, ako hapa Kenya, lakini mama mwenyewe ni kama kwa US. Alitumia 2000 eti nipee either bibi Omosh ama sister yake.
Ah, safi. Ghetto president.
Na kwa sababu mimi Gaucho ile niko nao kidogo naridhikanga. Unajua kama wewe ni mtu utakula mpaka pesa ya matanga. Kweli si kweli? So mimi hiyo 2000 niko nao hapa, nitapeana hapa niongeze yangu 1000. Hiyo si kuweka kwa group, kwa sababu Omosh anatoka. Watu wachanga wasichanga, Omosh anafanya nini?
Atatoka.
Anatoka kesho. Kwa sababu wasipotoka kesho, hata mimi mwenyewe nita think otherwise kama Omosh anakaa ndani.
Yes.
Ni kweli si kweli?
Kweli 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 president.
So mimi nitapeana na niongeze tao yangu sasa iko tao ngapi?
Tatu.
Sasa wapele hiyo usiweke kwa group hiyo, pelekea either Sister Omosh ama bibi yake ama mama yake, anaweza buy maziwa leo, si ndio?
Leo. Yes, yes.
So mambo ingine ambayo nataka kuongelelea hapa ya kwamba please, mwanabunge, lazima mali imefika, lazima tupendane.
Leo bunge imekuwa tamu.
Mali imefika. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Mali imefika. Wanabunge, lazima tupendane na lazima tushikane na lazima uangalie maisha ya mwenzako. Lazima uulize mwenzako kama ameamuka, kwa sababu government hawaogopi hao watu wengine, wanaogopa bunge. So unaona Cosmo ule mzee ule Cosmo Musoi ambao yeye pia anatomba matako huko US, anaongelelea tu bunge.
Cosmo Choy. Ule mjinga Mkisii.
Amesahau yeye pia mzee kama ule anafaa kae Kisii achunge ng'ombe, bado akuuke tunauza maiti US. Anaongea mambo ya bunge eti Ruto afunge bunge. Unaona?
Anaosha vyombo.
So mimi nasema ya kwamba wanabunge lazima tupendane, but ile kitu nataka niwaambie hapa, wanabunge msiogope, msiogope, msiogope. Kama Raila Odinga bado is life kitni kinodi akili, hakuna mali yao watu wanatupeleka.
Yes. Hakuna.
Hakuna.
So wangoje Raila Odinga kufe tuende Bondo, then watu wahangaishe.
Yes.
Lakini kama Raila Odinga yuko, then ku make it worse, ubunge mko nao pia si muoga.
Haya. Owino.
Tibi.
Unaona?
Yalala.
Hii Jacaranda ndio inafuata Kamkunji kwa kichwa ngumu. Then ukitoka hapo unaingia Ruaraka. Na mimi nataka kusema hii mambo ya kupea watu wa UDA wengine nafasi hapa kuhubiri serikali ambayo itusaidii, imefika wakati ambao wataongea hapa.
Safi. Ghetto president safi. Hapo ashasema, amesema, amesema, amesema. Amesema, amesema.
Wanabunge ra, wanabunge TV, kwa sababu hiyo freedom ambayo tunawapea hapa ndio wanaona ya kwamba tunafurahia hao, wajui tuko na uchungu.
Umesema, umesema. Asafi.
So saa hii wakitaka kuongea mambo ya serikali watengeneze bunge ya
Mtu wa UDA ongee huko nyuma.
Mtoto acheze kwa mlango yake.
serikali.
Pande ile ingine. Koko.
Tunasikizana? Wangapi wanasema watengeneze bunge ya serikali?
Ndio hiyo. Eh. Sasa hapo kuna UDA, fungueni yenu huko nyuma, nyuma ya Soweto. Nyuma huko chini. Hatuwataki.
Wanabunge oye!
Eh.
Wanabunge oye!
Yes.
Kwa sababu sio incitement. Watu hawezi kuja hapo wakituambia oh, Ruto this, Ruto this, Ruto yule, Ruto nini, na sisi wote tunaumia.
Order, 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 members.
Yes.
Mpaka saa hii bei ya condom iko juu.
Alafu kweli
Ni kweli si kweli? For the first time government ya Ruto eti magadi ya kuweka kwa mboga iko juu. For the first time government ya Ruto hata chumvi iko juu.
Ati chumvi. Ati bei ya chumvi imepanda.
For the first time government ya Ruto eti Royco iko juu.
mtu wa UDA ongei.
Alafu mtu anakuja kutuambia eti oh, sisi ni wa serikali na ameparara kuliko mtu wa opposition.
Mtu wa UDA ukija hapa. Ah, ghetto president, very right. Wewe ndio rais yetu.
So hiyo jinga mimi naomba Mr.
Very right. Shasema imesemwa.
Speaker. Kwa sababu Speaker wewe ndio uko na powers. Tukiingia kwa hii nyumba lazima tukuheshimu. But mambo ya kusikia mambo takataka ya government si nini? Kuweka debate hapa ya government. Waende waunde yao huko, waseme vile wamesaidia.
Yeah.
Sisi kama wanabunge tunaongea mambo ya ubaya ya serikali.
Hapo
Si ni kweli? Tumekubaliana? Ya mwisho, mimi naombea nyinyi wanabunge na naambia Wakenya kwa ujumla ya kwamba imebaki siku ngapi?
Tatu, tatu, tatu.
Imebaki siku ngapi?
Hata hiyo
Tunataka muongee na nguvu ni Ruto ajue imebaki siku ngapi?
tatu.
Imebaki siku ngapi? My friend, niliambia baba hii kitu si kurudi nyuma.
Hakuna.
Yeye akae kwa gari, wananchi wengine tutapea lale kwa hiyo gari ili kitambo risasi mfikie yeye itafikia si.
Sisi. Yes.
Raundi hii lazima tufike hiyo State House.
Hey! Hey! Lazima. Lazima. President speak.
Raundi hii lazima tumalize hiyo hii madharau ambayo Ruto ameshinda kidharau na Raila Odinga, ambao wafuasi wa UDA wamesema wakisema dharau Raila Odinga.
Ghetto president speak. 1 hour.
Ni wakati lazima iishe. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Kwa sababu Ruto hana kampuni ambayo amefungulia vijana, wamama wetu hawana biashara. That's why siku ya shule unapata watoto wengi wako nyumbani ndio hawana fee. Kampuni ambayo imeingia Kenya saa hii ni kampuni ya maandamano.
Order, order.
Ni kweli si kweli? Na ndio maana tuliambia Raila Odinga hafai kuweka tu mkutano every eti Saturday na Friday, Saturday na Sunday peke yake. Tunataka afungue maandamano kutoka Monday to Sunday.
To Monday. Monday to Monday.
Ni kweli si kweli?
Kweli.
Kwa sababu hiyo ndio kampuni iko Kenya.
Monday to Monday. Destabilize this illegitimate government.
Hiyo ndio kampuni iko wapi? Si ni kweli?
Waizi, President Tuyu.
Mimi nataka kusema hivi,
Order, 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 members, order.
mambo nikiongea mambo ya gas na nikiongea mambo ya maziwa, Mr.
Yes.
Ruto, kama sio Uhuru Kenyatta, wewe ungekufa kwa jela huko Hague.
Kabisa.
Yes, yes.
Kama sio Uhuru Kenyatta ungekufa Hague.
Yes.
Uhuru alikusaidia kwa sababu Uhuru anatoka kwa familia ya Queen. Ndiye alisaidia wewe. Wewe na hiyo kuuza kuku yako ingekutoa Hague.
Very clear.
Mtu akitaka kusaidia usijaribu kumvuruga.
Yes.
Na mimi najua plani yenu na Gachagua ni moja, kwa sababu nyinyi mlichukua Wakikuyu wajaokoka, ndio mnaendea Wakikuyu na Biblia kila siku kuwahubiria. Mimi nataka niwaambie, Ruto hana plani ya nchi. Plani yake ni kumaintain Wakikuyu wakitusi Uhuru, ili Uhuru atoke aanze kupigana na yeye, then arudi kwa Wakikuyu aambie Wakikuyu nimeshindwa kufanya kazi kwa sababu Uhuru Kenyatta. Na ndio maana Uhuru Kenyatta amenyamaza.
Bas. Hiyo ujinga yake. Na ile ofisi amefungua
Ndio maana Uhuru Kenyatta amenyamaza. Si eti Uhuru Kenyatta ni muoga. Uhuru anajua ya kwamba Ruto alidanganya Wakikuyu against yeye. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, mnasahau huyu Ruto wakati alikuwa anachinja nyinyi kama mbuzi huko Rift Valley.
Eldoret, Eldoret. Kwa kanisa, kwa kanisa.
Uhuru ambao mnadharau leo kama Ruto ananyanyasa, ndiye alitoka na kikabuti na akaenda mpaka Naivasha na akasema kama ni kuuliwa, wacha niuliwe na Wakikuyu wenyu, na akawaokoa.
Bas! Get the president.
Mnasahau leo, mnasema Uhuru Kenyatta wasulubishwe.
Bas.
Iko siku mtakumbuka hiyo Uhuru Kenyatta. Mimi naambia Wakikuyu, sasa hivi biashara yenu imeharibika. Sisi Wajaluo na Waluhya, sisi tunakuanga safe.
Tumezoea.
Bora tuko na TV, bora tuko na TV kwa nyumba.
Tumezoea. Yes, tumezoea.
Bora niko na TV kwa nyumba. Na niko na home theater. Na niko na msichana Mkikuyu brown hapo. Hatuna kitu kingine tunatafuta. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Nyinyi ndio mnatafuta pesa ni kama mnaenda kuzikwa nayo mbinguni. So nyinyi mjue ya kwamba Ruto ameapa lazima amalize biashara yenu. Na mimi nasema Ruto na Gachagua unaongea mambo ya maziwa na maisha iko juu. Eti Uhuru na ameharibu si mambo ya maziwa. Eti Odinga ako na gas. My friend, tafuta vile utawekea maisha ya wananchi kuwe kidogo. Wananchi wanaumia. Wananchi wanaumia. Wewe kila siku ni kipindi na sinema. Na that's why tunaambia na Odinga, this time round hakuna handshake.
Hakuna handshake.
Hakuna handshake.
Tulishakataa. Sisi ndio tuliamua.
Wangapi wanasema hakuna handshake?
Hatutaki. Hakuna handshake.
Wangapi wanasema hakuna handshake?
Hatutaki. Nawaambia huyo mzungu huyo mama aache kuja kuja hapa kusumbua.
Hakuna handshake. Handshake yenye iko ni wewe utoke State House.
Yes.
Si ni kweli?
Kweli.
Ya mwisho nimeona Sakaja akimwambia kwa kanisa. Mimi nataka kuambia Sakaja, watu wanadharau huyu Sakaja. But Sakaja huyu mtamuona State House mbele ya watu wengine.
The best. Yes.
Kwa sababu Sakaja anafanya ile kitu watu wanataka kusikia. Sakaja umefanya mzuri kuambia huyu koti kubwa mbele kwa macho yake.
God.
Mpaka akaangalia ni kama mtu anataka bibi ya mtu kwa kanisa.
Yeah.
Sakaja umefanya mzuri kumwambia ya kwamba hii mambo si mambo ya mchezo vile mnachukua. Na mimi naambia Sakaja usibembeleze hao watu.
Sibembeleze mtu.
Sisi wananchi ambao tulisupport Odinga na sisi kama wanabunge Kenya mzima hatuna haja ya kubembeleza Gachagua, tunawakujia.
Yes.
Tunawakujia.
Very Ghetto president umesema.
Na mimi naambia Sakaja pia kwa mambo ya bursary za scholarship ambayo ulipeana juzi, tuna support, but sisi kama wanabunge tunataka bunge ya Jacaranda ipate kama 5, bunge ya Jeevanjee ipate kama 5. Iko watu wetu ambao members ambayo hawana bursaries hapa, watoto wao wamekwama wapi? Kwa nyumba.
Nyuma.
But na kwa hili Sakaja ya kwamba kuanzia next week hao watu lazima wafunge mabiashara, tutakuwa na biashara nyingine. Kwa sababu gani? Sisi biashara yetu ni Raila Odinga.
Bas.
Sisi biashara yetu ni Raila Amolo Odinga.
Odinga lazima afunge.
Profit yetu ni Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Ukimess na profit yetu ambayo ni Raila Odinga, sisi pia tunafunga mabiashara zingine kwa sababu yetu mmefunga ambayo ni Raila.
Yes. Ah, ghetto, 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 ghetto president.
Si ni kweli? Si ni kweli? So tunaenda kufunga hiyo biashara, but sasa hii naweka hiyo 2000.
Watch it. 1 hour, 1.5 hours.
Wangapi watakuwa sawa? Wangapi watakuwa kwa maandamano? Wangapi watakuwa kwa maandamano? Wangapi watakuwa maandamano? Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV.
Yeah. Ra. Three.
Asante na Mungu awabariki.
Ah, ungeongea 2 hours.